Na nyinyi watoto, ukiona mzazi wako hataki ufanye kazi, anataka kazi zote zifanywe na mdada wa kazi. Hapa anayejengwa sio wewe, anajengwa dada wa kazi. Nataka niwape siri, ukiwa na dada wa kazi halafu wewe unataka kazi zote afanye yeye yule mtoto, mtoto wako asifanye kazi, unayemwandaa kuwa Mtanzania bora wa kesho atakayeweza kukabiliana na changamoto za maisha sio mtoto wako, ni yule binti wa kazi. Tuwafundishe watoto kujisimamia. Leo hii ndio maana imekuwa rahisi vijana hawa naita Mario, wamekuwa wengi vijana, nataka kuwa sopsopu. Akimuona mwalimu hapa anafundisha binti mwalimu, anataka yule mwalimu sasa, kijana yule kamaliza chuo kikuu, yaani mwalimu ndio amlee yule kijana, anamnunulia kingamuzi, anaangalia tamthilia zile za Kituruki. Bwana, mbona utafutie hata kibarua? Kazi ngumu, najua nimepeleka huko na nini. Maombi. Nasubiria maombi. Mwisho mwalimu naye anachoka, anakamwaga ka kijana kwa sababu kamekuwa tegemezi. Kumekuwa na jitihada kubwa ya kumwezesha mtoto wa kike na hasa kina mama wanafanya ujasiriamali, na mimi nawapongeza sana kina mama. Jamii imewasahau watoto wa kiume. Mtoto mleavyo samaki mkunje asi. Kwa hiyo ninaomba kusisitiza mambo haya mawili. La kwanza, malezi ya watoto wetu. La pili, wafundisheni watoto kujitegemea. Hata baba wa taifa alizungumza sana kuhusu jambo hili la kujitegemea. Kujitegemea sio kwamba umeshakuwa wewe mtoto ndio umekuwa mtu mzima. Hapana, kuweza kufanya mambo yako yanayokuhusu kwenye maisha yako, usafi wako, kazi zako, kuwajibika, kutunza muda, kuwa na nidhamu kwa watu. Haya ni muhimu sana, ambayo bila haya hata hawa tukiwasomesha mpaka chuo kikuu bado hawatakuwa na maana yoyote, hawatanufaika katika jamii. Itakusaidia nini kama umesoma na chuo kikuu huna nidhamu? Hautadumu kazini, hauzingatii muda, utafukuzwa kwa utoro, hauna uvumilivu, utaiba, utafukuzwa, hata usome vipi. Kwa hiyo elimu lazima iende sambamba na malezi bora na nidhamu kwa watoto wetu. Sisi wengine mnatuona kwenye suti, lakini ni jeshi la mtu mmoja. Kulima na lima. Na mimi na shamba langu kule navaa buti naingia. Kupanda napanda, ofisini nakaa, kupika napika, nafua, nafanya kazi zote. Hakuna mahala mtu atanibabaisha. Lakini kazi zile zinakufanya kuwa na moyo wa uvumilivu, kujituma na kutokutaka dezo dezo. Maana vijana sasa hivi wametokea wingi, wanataka dezo dezo tu. Ndio maana hata matendo ya ukatili wa kijinsia yanatokea kule, watu wanalawitiwa kwa sababu ya kutaka dezo na miteremko. Hawataki kufanya kazi. Watu wako kwenye kubeti. Yaani mtu akipata 1000 anasema anatandika mkeka wangu. Hakuna tajiri aliyepata utajiri kwa kubeti. Achaneni vijana na mambo haya, fanyeni kazi. Hayupo mtu anatajirika kwenye kubeti, ila unamtajirisha yule mwenye kampuni ya kubeti, yule anatajirika sababu anakusanya 1000 moja zenu wengi, anawakusanya kama nchi nzima hivi, si unakuwa wangapi, anaingiza hapo, anawachagua watatu wanne, anawapata 500,000, 200,000, 50,000, hapo anawatangaza kwenye chombo cha habari. Amechukua milioni 200, ametoa shilingi milioni 3, nani kapata? Hii lazima tujenge hali ya watu kufanya kazi. Huwezi kujenga taifa la watu ambao wanabeti, taifa la watu ambao hawawezi kujisimamia, taifa la watoto ambao hawana maadili. Hii ni hatari na lazima wazazi muweze kulitazama jambo hili kwa makini. Bado safari inaendelea. Ukijidanganya na hiyo form 4 yako eti ndio umetoboa, bado huko nje kuna form 4. Kila unayekutana naye, na wengine wako watu wa bodaboda, ana degree yake anaendesha pikipiki, ana form 6 anaendesha bajaji, ana diploma anafanya duka lake, anafanya biashara yake. Hiyo msome na lakini msome mkijifunza kufanya shughuli za mikono.
Wasomi wamekuwa wengi kwenye nchi yetu na hakuna serikali inaweza kuajiri wasomi wote. Kwa hiyo tumia elimu yako, anzisha ujasiriamali, fanya biashara yako, maarifa yako yatakusaidia kufanya ile shughuli yako ya ujasiriamali. Uza duka lako, kufanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo safari yenu bado ni ndefu, nendeni mkajitunze. Ukienda kujichanganya, mtoto wa kike ukapata mimba, tayari utakuwa umejiwekea kikwazo kwenye safari yako ya maisha. Endeni mkajitunze na mkatunze afya zenu na mkawe na nidhamu na maadili kwa wazazi na jamii nzima kwa ujumla.